Tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa VETA ya mkoa wa Simiyu. Kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa VETA katika mikoa minne. Na tukikamilisha utabaki mkoa mmoja tu ambao hauna VETA ya mkoa, mkoa wa Songwe, ambao na wenyewe tayari tuna fedha za kuanza ujenzi wake. Kwa hiyo tumekuja hapa Simiyu, tutakwenda Geita, tuna ujenzi mwingine unaendelea kule Njombe na Rukwa. Mikoa minne ambayo tungependa tuhakikishe kwamba VETA hizi zinakamilika. Ukweli ni kwamba kulikuwa na changamoto, kazi haikwenda kwa kasi inayotakiwa, lakini nimeridhika kwamba kuna shughuli nyingi zinaendelea, watu wako site wanafanya kazi. Yapo mambo mengi ya kurekebisha kwa sababu kazi hii inasimamiwa na FDC yetu iko hapa. Najua changamoto yake hawana gari ya usimamizi, tutatatua, watakuwa wanashirikiana na ofisi ya udhibiti ubora wakati wanapohitaji kwenda kufuatilia material na kadhalika. Lakini nimeagiza na Dr. Mbonde yuko hapa, mkurugenzi wetu, kwamba chuo cha ufundi cha Arusha ambacho ndio wataalamu wanaosimamia kazi hii kupitia FDC walete wataalamu wao wote hapa waje wakague. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri wakaviangalia. Mimi binafsi ambaye si mtaalamu, kuna mengine nimeyaona, nadhani hayafikii viwango vinavyotakiwa. Ile sehemu ya kuingiza magari kwa mfano, kwa ajili ya ukaguzi wa magari, ujenzi wake nadhani haufikii viwango vinavyotakiwa. Nimeangalia mabweni hapa ni madogo mno kwa watu wanne kulala mle ndani. Kwa hiyo nataka waje waangalie imekuwaje. Moja, tuone nini tunazokurekebisha, lakini hata kama turekebishi, tunapoanza kujenga ujenzi tusirudie tena viwango vile. Na mwisho, tunataka tukiona chuo chetu kinakabidhiwa kazi ya kusimamia ujenzi, kisimamiwe kwa ubora ambao kwa kweli kila mtu atafurahia. Tungependa tuone Arusha Technical College ikisimamia kazi mpaka watu binafsi waitafute kwa ajili ya kwenda kusimamia ujenzi. Hapa sidhani kama tumefikia kiwango kile. Wamejitahidi lakini hawajafikia. Kwa hiyo ni bora niseme siridhiki, ningependa nione kazi nzuri. Sasa nataka organization ya usimamizi wa kazi asikabidhiwe mtu mmoja tu. Waje wale wote ma civil engineer waje hapa, Dr. Mbonde uje nao na wenyewe wapitie, kwa sababu mimi mwenyewe jicho langu haliwezi kuwa na utaalamu wa kutosha. Waje kama management ya chuo na wataalamu wao wapitie, waangalie ni vitu gani vile ambavyo hatuwezi kuvirekebisha vimeshafanyika, wa document ili tusije tukarudia makosa sehemu nyingine, na waonyeshe kama kweli wanafahamu kwamba hapa kuna makosa. Katika michoro mahali ambapo tunajua pana mapungufu, nataka wa document ili tujue wakati mwingine tunapofanya kazi hii zisirudi katika kiwango kile. Kwanza namshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, tuko naye hapa, na mkoa. Najua mkoa umejaribu kusukuma sana mambo yaende, tunahitaji kazi ikamilike haraka. Mradi huu ulitakuwa uwe umeshakamilika, lakini changamoto za kuchelewa zinaeleweka, tunazielewa, na tungependa sasa hivi tuende kwa kasi, kwa sababu naona material yote yameshanunuliwa, yako site, ujenzi unaendelea. Ni imani yangu kwamba utakamilika mapema. Tunayo kazi kubwa ya kujenga sasa VETA kila wilaya. Kwa hiyo hapa ninavyoangalia, na tutatoka hapa tutaenda Geita, tutaangalia kazi inavyokwenda na tutapitia sehemu nyingine. Ni somo kubwa kwamba sasa hivi tukijenga nchi nzima ubora unakwendaje. Hapa tunatumia force account. Nitakwenda, nataka tutakutana wizarani tuangalie namna kugawa zile kazi. Hebu tu nyingine tuwape wakandarasi. Mradi wakifanya bidding wafanye bidding ndani ya fedha ambazo tunazo. Nyingine tufanye force account. Kwa usimamizi huu haitowezekana sisi kusimamia wilaya 64 ujenzi wa VETA, wala tusidanganyane. Wala tusidanganyane. Tujaribu kuona ni kiasi gani tunazo tukaziruhusu zikaenda kwenye wakandarasi, na nyingine kama tutaenda kwenye force account, kwa sababu hatuwezi kupewa bilioni 100 tusizimalize mwaka huu. Na bajeti karibu mwezi wa 6 tunaanza tena maandalizi ya bajeti nyingine. Kwa hiyo Anthony, wewe unasimamia VETA, utatusaidia kufanya vile. Tutakuja tukishamaliza ziara yangu huku wizarani, tutakutana pale kuangalia ujenzi wa VETA. Moja, muangalie haraka sana namna kutangaza part of the lots wafanye private sector, mradi bei iwe ndani ya budget ambayo tunayo. Nyingine tufanye kama force account, alafu tutakuwa na muda wa kucompare. Private sector wanalalamika force account tunafanya tunanyima kazi. Sasa ni fursa ya kufanya kazi ile ile, ujenzi ule ule, tutakuwa tuna compare private sector inafanya, force account tunafanya, alafu tuangalie tunakwenda vipi.